Sasa ndo uongee na bosi wako akupunguzie kazi kidogo. Na jinsi unavyomtetea na kumpamba, naamini hawezi kukataa kukupunguzia baadhi ya majukumu.
Umeenda hospitali muda gani?
Nilienda asubuhi. Na hapa nimetoka kunywa dawa. Ndo zinanivuruga hivi.
Utarudi kazini?
Hapana. Ni kukusaidia tu kimawazo, kwa sababu na mambo yangu nimeshayapanga tayari.
Kwema tu. Vipi, uko sawa? Maana nakuona siku hizi unatapika. Au ndo tayari mwenzetu?
Kwa nini ulipiga simu yangu? Si nilikwambia tupunguze mazoea?
James, nilikuwa na dharura na ningejua kama hukuwa karibu na simu yako.
Maana ni wewe wa kuniliwaza, hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke kuweke moyoni, kuweke moyoni, niweke moyoni.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
We vipi? Upo sawa?
Niko sawa. Vipi kwani?
Ndio niambie wewe, maana upo kama umekimbizwa na mzimu.
Niko sawa bwana. Sema nje jua kali tu.
Na mbona mara hii umerudi? Si ulisema kuna dharura jamani?
Kuna mtu mwingine ameenda kushughulikia.
Makubwa haya. Kumbe kuna watu wengine wa kufanya kazi. Sasa mbona huwa anakubana sana?
Na ndio maana leo nimewakatalia ili nije kutumia muda na kipenzi changu.
Basi sawa. Vizuri.
Atakuwa hajashtukia nini? Mbona niulizi?
Kuna kitu hakipo sawa kabisa.
Niliposikia na kupata, nililia machozi ya furaha. Ingawa sikuwa ready kukupata, sina budi sasa kuitwa mama. Na kuimbia mziki mzuri mwanangu, kabla baba yako hajarudi. Si unajua hapendi nikuimbie. Eti anasema mimi nitakuwa chizi. Lakini mimi najua mwanangu, upo ndani yangu na tuna connection kubwa sana, na hii itabaki kuwa siri yetu. Nimeshajua wewe ni jinsia gani. Wewe ni mtoto wa kike, kwa sababu wewe ni mtoto wa mama. Upo tumboni mwangu, ila tumeshaanza kufichiana siri. Sijui kama mama yako anakuhudumia vizuri huko au anakupuuzia. Laiti tu ningekuwa na uwezo wa kukubeba mwenyewe, ningekupatia kila kitu unachokitaka.
Oh.
Bodaboda vipi, ni mchawi au? Kwa hiyo anataka kuniumiza? Ina maana njia yote hajaiona? Huyu mpumbavu kweli huyu. Watu wengine kama wachawi, kama wametumwa vile. Yaani ndio maana Kiva inikataza nisivae viatu virefu. Mungu wangu.
Mbona kama unanikingia njia nisiingie ndani?
Muda umeenda sana, nataka kulala.
Nimekuletea chakula. Huwezi kulala bila ya kula.
Tayari nimeshakula. Nilinunua chipsi nikala.
Mbona hukuniambia sasa? Nimenunua chakula kingine, nimepoteza hela yangu bure.
Basi usiwe unaniletea chakula chako kila siku ili usiwe unapoteza hela zako. Yaani kabla hujaja na hizi shile zako, nilikuwa nakula vizuri na kulala.
Unawezaje kusema hivyo wakati nakuhudumia wewe?
Asante shoga yangu. Pilau lilikuwa tamu hatari.
Yaani mimi nakuletea chakula, wewe unagawa.
Kilikuwa kingi sana, kikabaki, na sikuona ni vyema kumwaga chakula. Kwa hiyo nikaamua tu nimpe ale.
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa.
Jamani, mbona tumbo inaniuma sana hivi, kulikoni? Hapana, mama. Hapana. Mama, nini hiki? Halo? Tafadhali naomba uje nyumbani haraka. Natokwa damu na tumbo inaniuma sana.
Amekwambia tatizo ni nini? Eh?
Sijui Emi. Ameniambia anajisikia vibaya, inatakiwa nikamuone.
Basi twende wote, maana nina wasiwasi sana.
Tumeshalizungumzia hili Emi.
Basi sawa, nenda mwenyewe. Sasa mbona unaondoka mikono mitupu? Kama ana matatizo utampaje huduma ya kwanza?
Nilitaka kusahau. Nichukulie kibegi changu.
E Mungu wangu, naomba usimwache mwanangu apate matatizo lolote.
Emi, ungeenda kuchukua, unapoteza muda.
Mtoto wangu uko sawa?
Sidhani kama wewe ni mtoto mdogo kiasi hicho kwamba unashindwa kuelewa ni nini kinaendelea. Kwa damu zote zile unadhani bado utakuwa na mtoto?
Hapana. Siwezi kumpoteza huyu mtoto. Hapana.
Ndio umeshampoteza sasa. Hebu kwanza niambie, ulikuwa unafanya nini mpaka ukaharibu ujauzito?
Mimi sijafanya kitu. Naomba unisaidie. Siwezi kupoteza hii mimba, ni muhimu sana kwangu.
Kumbe unataka nizikusanye damu nizirudishe tumboni mwako. Huna akili kabisa wewe. Na usiniambie hujafanya kitu, kwa sababu mimba ilikuwa inaendelea vizuri mara ya mwisho umekuja kliniki. Kwa hiyo haiwezi ikatoka kama hujafanya kitu.
Lakini mimi sijafanya kitu eti. Mchana nilianguka, lakini nilikuwa sawa. Tumbo imeanza kuniuma usiku tu.
We mwanamke, nilikuwa nakuona una akili, kumbe hauna kabisa. Kwa hiyo ulianguka ukashindwa kuja hospitali, ukarudi nyumbani kulala. Pengine ungewahi kuja tungeweza kulizuia hili. Ukajiona mjuaji sana, si ndivyo?
Mimi sikujua kama inatoka.
Ndiyo. Hauwezi kujua kwa sababu haujali. Huyu mtoto alikuwa ni tiketi yako ya mwisho kumpata Kevi.
Hapana. Siwezi kuruhusu juhudi zangu zikaenda bure. Siwezi.
Unajisikiaje baby?
Raha.
Unapenda?
Sana. Unajua nitasinzia.
Na mimi ndo nataka usinzie hapa.
Na nitakupigisha story sasa.
Kuna simu bana, nitakutajia tena simu.
Baby hapa.
Hapa. Haya.
Alafu baby, ununue ile mafuta yale.
Mafuta ya nazi?
Hapana bana, sio ya nazi. Yale mafuta ya kufanyana massage.
Nikajua mafuta ya nazi. Yale ya kufanya massage yale, okay sawa, tutapita pale dukani. Unaona la mwenyewe. Kwema? Sawa, nakuja, nipo njiani.
Kuna nini tena?
Rafiki yangu kapata ajali, yuko hospitali. Naenda haraka sana.
Basi twende wote.
Haina haja, nitakutaarifu. Basi sawa, wacha mimi nikajiandae niende haraka.
Vipi? Anaendeleaje? Kulikuwa kuna tatizo gani? Mtoto wetu yupo sawa lakini?
Kila kitu kipo sawa mke wangu. Na mtoto wetu ni mzima kabisa.
Kweli?
Kweli, uniamini au?
Nakuamini, lakini kwa nini nakupigia simu namna ile usiku na kwa uoga?
Alikuwa anajisikia maumivu ya tumbo. Akahisi labda ni tatizo. Ndio maana akanipigia mimi simu.
Afadhali kwa kuwa hakuna tatizo kubwa. Unajua Keni, ninavyompenda huyu mtoto. Sijui endapo kitampata kitu. Sidhani kama nitaweza kuishi. Yule mtoto ndo tumaini langu la kunifanya mimi niendelee kupumua mpaka sasa hivi.
Usijali mke wangu. Mtoto yuko salama kabisa.
We madam, kulikoni? Mbona uko hivyo?
James, mimba yangu imeharibika.
Unamaanisha nini imeharibika?
Imetoka James. Hata sielewi nafanya nini mimi.
Kevi anajua kuhusu hili?
Hapana. Ajui, na sitaki ajue. Nitafanya nini mimi James? Naomba unisaidie.
Basi tulia madam. Tutatafuta njia nyingine ya kutatua hili.
James, ndio kwanza Kevin alianza kunipatia nafasi na kunijali. Na je, akijua kwamba sina mimba si ataniacha kabisa. James, nakuomba tafadhali, fanya kitu basi.
Basi madam, basi madam. Basi tulia madam. Madam, tulia, unaumwa wewe. Tulia. Tutatafuta njia nyingine ya kufanya. Sawa madam.
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke